إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, ikiwa tuko kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa makumi mawili tayari tumeacha nyuma, lililobakia ni kumi tulilonalo, kumi ambalo kwamba kwa lugha nyingine tutasema ya kwamba ndilo kumi bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Khutba yetu ya leo, Mungu akipenda, tutazungumzia alhathu ala ziyadati alijtihadi fil a'mali saliha, mahimizo juu ya kuzidisha jitihadi katika amali njema, fil ashri al-akhirati min Ramadhan, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumi hili lililobakia ni kipindi cha lala salama, na mwanadamu ikiwa kwa mawili yaliyopita hakuna ulilolitenda, basi palipobakia usikose kutenda, kwa sababu ameingia kwenye hasara mtu na ameangamia mtu na imeramba changa pua yake mtu, ikiwa itatoweka Ramadhani na isiwe sababu yeye kusamehewa. Ina maana ya kwamba ikiwa hukusamehewa kwenye Ramadhani, ina maana hukutenda kwenye Ramadhani. Ikiwa hukutenda kwenye Ramadhani, umehasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, raghima anfu mriin man adraka ramadhana thumma nsalakha falam yughfar lah, ameangamia mtu, imeramba mchanga pua ya mtu yule ambaye kwamba ameidiriki na kuiwahi Ramadhani, kisha Ramadhani ikaenda zake na haikuwa sababu ya yeye kwenye kusamehewa madhambi yake. Ina maana kuna watu Ramadhani itakwisha na kuna watu Ramadhani itaondoka, na wao watabakiana yao vile vile walivyokuwa nayo kabla Ramadhani, bali hata kwenye hili kumi la mwisho mwanadamu huyo, kwa kuwa mwenyewe hujifahamu ya kwamba kwenye mawili yaliyopita hakuna la muhimu alilotenda, lakini kwa la mwisho pia utakuta mwanadamu bado yuko nyuma na angali bado yuko kwenye mughafala, kuzidi kughafilika na Ramadhani aenda zake. Si yoyote afikiwaye na Mola wake kwenye kuidiriki Ramadhani. 2022 tumeidiriki, hatuna garantii ya 2023 kwenye kuidiriki. Ina maana ni pale tunapoidiriki ni sisi kuitumia ile Ramadhani kwa sisi kujikurubisha kwa Mola wetu na kwa sisi kutaka toba na istighfar kwa Mola wetu kwa yale tuliyoyafanya, Kwenye mwaka mzima. Aisha radhiallahu anha asema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshikie yeye, yajtahidu fil ashri al-awakhiri ma la yajtahidu fi ghairiha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi mno katika makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwamba jitihada hiyo hakuifanya kwengine kokote, si katika Ramadhani wala si nje ya Ramadhani, kwenye miezi mingine yote. Yani kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akijitahidi sana, na wanazuoni wasema ijtihadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sana kwenye kumi la mwisho, alijtihadu fi qiyami llaili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi sana kwenye kusimama visimamo vya usiku. Aisha radhiallahu anha vile vile asema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshikie yeye, idha dakhala al-ashru, pindi linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahya llaila, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akihuisha usiku sallallahu alaihi wasallam, wa aiqadha ahlahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiwaamsha wake zake na familia yake, wajadda wa shadda almizara, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akizidisha bidii, na ilikuwa akijifunga kikoi chake. Wanazuoni kwenye kufunga kikoi Mtume na kukibana kikoi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna waliosema ilikuwa akijitahidi mno Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye toa ya kumtii Mola wake kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali kuna wengine wasema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'tazilu nisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiketi mbali hata na wake zake kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa lengo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kusimama visimamo vya usiku kwa kutaka kumwomba Mola wake. Sasa ikiwa mtume ambaye kwamba sallallahu alaihi wasallam kasamehewa yake yaliyopita na yale yangelikuja baada ya kuwa yale yaliyopita, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashasamehewa, lakini ilikuwa kisimama visimamo vya usiku kwa kutaka kumwomba msamaha Mola wake. Bali sitoshi, hata kando na kwenye Ramadhani, masiku mengineo, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama mpaka miguu yake ikifura. Aisha radhiallahu anha akimuuliza, ya Rasulullah, mbona taklifu kwa sampuli hii na mbona wajisumbua kwa sampuli hii, na tayari Mola wako ashakusamehe yako yaliyopita na yako atakayokuja? Kamwambia Aisha radhiallahu anha, afala akunu abdan shakura, siwi mimi ni mja mwenye kuregesha shukurani kwa Mola wangu kwa hilo? Sasa angalia, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asimama kuswali mpaka maguu ya fura, na hatuna shaka ashrafu khalqillahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatuna shaka pendo la mtu kumpenda Mungu ni mtu ampende mtume wa Mungu, lakini ni kwamba kwa yote aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama vile vile kwa Mola wake kwa kusimama visimamo vya usiku na kumwomba Mola wake. Mtume huyu huyu si ndiye mtume tunayeambiwa ya kwamba kwa siku hutaka toba na istighfari kwa Mola wake, kwa riwaya inayosema mara 100 na kuna riwaya inayosema mara 70. Sasa mtume huyu huyu sallallahu alaihi wasallam aliyesafi, aliyetakaswa na Mungu, kwa Mungu kumkubali na Mungu kutaka kumtakasa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwata kurudi kwa Mola wake kwa kutaka istighfari na toba na mengineo kwa Mola wake. Sisi leo tulioko kwenye madhambi tele, kwa kila mmoja kwa dhambi kwa namna yake na sampuli yake, hatutaki kurudi kwa Mola wetu kwa kutaka toba na istighfar. Sijui twamwiga nani, na ambapo kwamba sisi tuambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika yenu nyinyi mumekuwa na kiigo chema ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikifika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani akijibana kisawa sawa, na alikuwa akifanya bidii kwenye kusimama visimamo vya usiku. Aisha radhiallahu anha asema tena vile vile, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, yujawiru fil ashri al awakhir min Ramadhan. Hii yujawiru, wanazuoni wasema kana yatakifu, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya itikafu katika makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayaqul, kisha Mtume alikuwa akisema taharrau lailatal qadri fil ashri al awakhir min Ramadhan, itafuteni Lailatul Qadri katika makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kufanya hayo kumi la mwisho, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza na sisi kwenye kufanya hayo. Sasa sisi ni kuitikia mwito aliotuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sisi kufanya itikafu. Na ukija kwenye itikafu, licha kwamba hii yetu ya kuja usiku mpaka usiku, lakini asili ya itikafu ni kule ukiingia msikitini usitoke mpaka siku ya Idi. Lakini dharura ni nyingi, ulimwengu ni huu namna ulivyo, maisha tabu, maisha tupeleka mbio. Ingia usiku toke asubuhi, si tatizo hilo, si kosa hilo, lakini ni kwamba tujapo kwenye itikafu pia tusije kulala. Hii itikafu pia tukija tusije kulala. Kuna watu kuja itikafu utafikiri yuenda lodging, mtu akauandika usingizi angiapo mpaka akishtuliwa hivi swala alfajiri ama mvacho kwenye kula dako. Hii si itikafu. Huwa sawa sawa, labda useme ungebakia nyumbani kwako, ukaketi nyumbani kwako, ukiinuka ukaswali hata kama ni mbili, kisha ukarudi ukalala. Lakini ni kwamba tukija tujeni kwenye kusimama visimamo vya usiku misikitini, na tusomeni wingi kwa kusoma Qur'ani na kuleta adhkar kwenye kumtaja Allah tabaraka wa taala, ili Mola wetu atupe na sisi Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000. Wanazuoni watuambia fa Lailatul Qadri lailatun adhimatun, usiku wenye cheo ni usiku ambao kwamba ni mkubwa na usiku mtukufu. Adhama Allahu sha'naha fi kitabihi alkarim, Allah tabaraka wa taala aliadhimisha shani yake Lailatul Qadri katika kitabu chake kitukufu. Wa wasafaha bi awsafin adhimatin, na akausifu Lailatul Qadri kwa sifa kubwa kubwa tukufu. Fahiya, nayo hiya Lailatul Qadri, Lailatul Qadri ni usiku ambao kwamba ni wenye cheo. Kwa hivyo ndugu zanguni, ni muhimu sisi kwenye kuupigania usiku huu, kwenye sisi kuudiriki na sisi kuupata, kwa sababu Lailatul Qadri kwa kauli tegemewa kwa wanazuoni wingi ndiyo usiku ambao kwamba ni ule aliotaja Mungu katika suratu Ad-Dukhan aya ya 4 kwenye Mwenyezi Mungu kusema fiha, ndani yake, yufraku kullu amrin hakim, hapo kila kitu pambanuliwa na kila kitu huwekwa wazi. Angalia bajeti ya mwanadamu mwaka mzima hupangwa kwenye Lailatul Qadri. Usiku huu wa Lailatul Qadri ndio upangwa bajeti ya wanadamu ya mwaka mzima. Mwaka huu atakayekufa ni nani? Mwaka huu atakayezaa ni nani? Mwaka huu atakayezaliwa ni nani? Mwaka huu riziki ya mtu fulani itakuwa vipi? Ingawa hayo ilikuwa yashatangulia kwenye Lauhul Mahfudh, tayari yashahifadhiwa na tayari yashaandikwa, lakini ikifika kwenye Lailatul Qadri huletwa tasjil na majina ya watu na kwa namna watakavyokuwa watu kwenye amali zao na kwenye kufa kwao na kwenye riziki zao, hupawa malaika kaambiwa haya ni ya safari hii kwenye mwaka huu, kwenye Lailatul Qadri mpaka Lailatul Qadri. Sasa sisi kama wanadamu tuitafuteni Lailatul Qadri ili hata ya Mungu yakipitishwa yapite ya Mungu na sisi twafanya yenye kumridhi Mungu. Lakini si wingi wanaotaka Lailatul Qadri, wingi wetu ni wale tunaolala kwenye mausiku ya kumi la mwisho Ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zanguni, tujitahidini kwenye masiku yaliyobakia, ni masiku ambayo kwamba ni matukufu tena sana, lakini tosheka tu mwanadamu ya kwamba wa'lam, najua anna sharafa almu'min, ya kuwa ezi na utukufu wa mtu mumin, qiyamuhu billaili, ni visimamo vyake vya usiku. Hiyo ndo sharafu ya mumin. Tukufu wa mumin ni kule kusimama kwake visimamo vya usiku. Wallahi twasalimikana mingi kwa visimamo vyetu vya usiku na twapata mingi kwa visimamo vyetu vya usiku. Na hili kuna watu mashallah, Mungu kawajalia hilo, hawakosi visimamo vya usiku. Ikifika wakati wake tayari mwanadamu huinuka kutaka kuswali. Angalia, kila kitu ni azimio na kila kitu mwanadamu kwenye kujipanga. Sisi tukiwa na yetu, swala ya alfajiri haituikosi. Una safari yako, basi litaondoka saa 12 kamili, mwadhini wa kwanza utainuka. Huwezi kuikosa swala alfajiri kwa kufikiria safari yako. Lakini huna safari na huna shughuli yako, siku zote swala ya alfajiri ya kupita. Kwa nini iwe hivyo? Hatujaweka maazimio kwenye sisi kutaka kumridhi Mola wetu kwa mambo ambayo kwamba ya kheri na mambo ambayo kwamba faida hurudi kwetu. Na vile vile isitoshe, utakuta kwamba mwanadamu kwenye kwake kusimama katika Lailatul Qadri, kuna watu hawajaweka maazimio hayo, na watu kwenye kusimama visimamo vya usiku kwenye mwisho wa Ramadhani watu hawajaweka maazimio hayo, lakini kwa yale tuyatakayo hatukosi. Si kuna watu mashallah hawakosi daku, kuna watu mashallah hawakosi daku, nyumba nzima, bali si nyumba, hata familia 10, nyumba 10, wote wamemwatia yeye kwamba ikifika wakati tuinusha, julikana yeye hakosi, hakosi kabisa. Na siku watu watakaokosa, ukiinuka vipi? Jana uliwahi kwamba mimi sikukosa, ameweka azimio asikose daku. Ikiwa kwenye daku umeweka azimio, kwa nini kwenye kufanya ya kheri kwenye kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na hususan kwenye kusimama visimamo vya usiku, kwa nini hukuweka maazimio? Aisha radhiallahu anha asema, wallahi naapa kwa Allah, ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qiyamil layl, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hata siku moja aliwahi kuacha kisimamo cha usiku. Yani na maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisimama visimamo vya usiku, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitilia maanani jambo hilo, mpaka Aisha umtokea ushahidi kwa kusema hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam qiyam al-layl, kusimama visimamo ambavyo kwamba ni vya usiku. Na hili ni kwa kutukua amri kutoka kwa Mola wake. Allah tabaraka wa taala mwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratu Al-Isra aya 79, wa minal layli, na sehemu kati ya usiku, fatahajjad bihi nafilatan lak, simama Muhammad uswali, ni nyongeza kwako wewe na ni bonus kwako wewe. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa hilo na Mola wake na akawa yuko tayari kulipokea kwa kuwa hilo ni kheri kwake. Ninalokusudia kusema katika khutba yetu ya leo ni kwamba siku zimebakia chache, tutendeni tupate radhi za Mola wetu kwenye masiku yaliyobakia. Si wingi kati ya mabarobaro katika masiku yaliyopita, ni upuuzi tuliofanywa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si wako mabarobaro katika mwezi mtukufu wa Bakarani wa Ramadhani, Bakarani hii wala na hula kwa sifa. Si wako madereva wa matatu wameshuhudiliwa kwenye Ramadhani hii wavuta sigara wapeleka magari. Si wako madereva Bakarani hii wala vyakula wakenda kijificha kembeni. Si wako mabarobaro kwenye Ramadhani hii wameketi hula na abiria huwaona kwenye magari, na kisha kwake mfahari kwa kuwa hula kwenye mchana wa Ramadhani. Maangamivu kujipalilia na hasara kujitakia. Hana hasara Mungu wala hapati tabu Mungu ikiwa sisi tutakula. Tuleni sote kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hana hasara Mungu, hana hasara Mungu mabarobaro. Tusione tuna ujanja wa kuweza kutaka kumpiga Mungu chenga. Hula kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi ambao kwamba faman kana minkum maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, ukiwa safarini na ukiwa ni mgonjwa ambiwa huna ruhusa baada ya Ramadhani ulipe. Kuna watu hawawezi kufunga na hutolewa vibaba kwa sheria ya Mungu. Mungu ndivyo alivyoweka. Kwa siha zako na afya yako barobaro wa Kiislamu hula ntanaa wa Ramadhani. Twasema Mungu atupe subira na mabarobaro kama hawa. Lakini tabu tunayoipata kwenye mitaa na tabu tunayoipata kwenye majumba yetu, mabarobaro kama hawa kwenye kutaka kutafuta laana za Mungu na maangamivu na hasira za Mungu zikija, hutanganya aliyokuwako na ambaye kwamba hayuko. Takulaje kwenye mtano wa Ramadhani? Wakusudia nini? Wataka nini? Kisha uinue mikono kwa Mola wako utake kuomba mambo. Tutacheseka ila antakuma saa, mpaka kiyama kitasimama, itakuwa tuko kwenye tabu. Si sifa hiyo. Na nawajua hivi nimeoneshwa fulani na fulani, ili ndio kazi yake. Na ukimsikia hana babaiko wala hana sikitiko. Ijumaa ya leo Mungu akipenda, inshallah nitatoa nasaha yangu kwenye kuwapa mabarobaro hawa walioko Bakarani. Si sawa, hatutaki maangamivu wala hasira ya Mungu kwenye mchao Bakarani. Kuna vifungu vimebakia, tamaliza baada jalsatil istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa hivyo ndugu zanguni, tujitahidini sana kwenye kufanya ya kheri katika masiku yaliyobakia. Na miongoni mwa kheri kwenye sisi ambao kwamba tustaki kufanya ni visimamo vyetu vya usiku. Ngali Allah tabaraka wa taala liwasifu wema waliotangulia katika suratu Dhariyat aya 17, kanu qalilan minal layli ma yahjaun, walikuwa hawa ni sehemu ndogo tu ya usiku ndo wao wanalala, hawalali namna tunavyolala sisi. Sisi hulala na habari hatuna. Ama ni hizi futari namna tunavyotanganya za kuondo, labda tulalisha hivyo. Wasemaje Ayubu hapo futari? Manake kwenye kuvuruga na tunavyotanganya sivyo tunavyotanganya. Chembelecho wenyewe hatuli Kiislamu. Muislamu hali namna tunavyokula, na Muislamu hatanganyi kwa namna tunavyotanganya. Mwasemaje kwenye futuru yetu? Utatanganya vipi maharagwe na matobosha kisha utake usiku kuinuka? Huinuki, huinuki. Wewe angalia hiyo nuclear ulivyoitengeza, tobosha na maharagwe. Nadullah salama. Ni mtu tu kwenye kufuturu kwake vyakula vyepesi vyepesi, ili tuweke nafasi tuweze kuinuka usiku kwa sisi kumtaka Mola wetu istighfari na sisi kumtaka Mola wetu toba. Mola wetu siku zote kwanza huteremka kaja kwenye mbingu ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yanzilu rabbuna kulla lailati hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir ila samai dunya. Kwenye hii mbingu ya dunia hapa hii Allah tabaraka wa taala huteremka mpaka hapa siku zote, na si maneno yangu wala yetu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna kulla lailatin ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir wa yaqul, kisha Mwenyezi Mungu husema sasa, man yastaghfiruni fa aghfira lahu, man yad'uni fastajiba lahu, man yasaluni fa'utiyahu. Ni Allah tabaraka wa taala hunadi. Angalia, yuko radhi Mola wetu kwenye kumwomba msamaha tusamehe, na kwenye kumwomba tulitakalo achupe, na kwenye kumwomba dua tujibishe. Ni nani ambaye kwamba hana mambo? Sote tuna mambo. Mabarobaro, viza zetu za Arabuni zimechelewa, zijachelewa? Zimechelewa. Kila ukenda hufikia kiwango ikawa wakati wa medical, ukafanya medical, lakini kisha ukasubiri mpaka ika expire ikaharibika, ukabidi tena mambo uanze mwanzo. Tusimameni visimamo vya usiku tupate kwenda Saudia kutafuta hizo ruzuku, ikiwa kwetu hakuna ruzuku. Lakini kwa lake mwenyewe mwanadamu hawezi pia kusimama kumwomba Mola wake. Yani Mola wetu ndiye hunadi kwa kunadi, Nani atakayeniomba nimpatie? Nani atakayeniuliza kitu nimpatie? Nani atataka jambo kwangu nimsaidie? Ni nani atakayetaka msamaha nisamehe? Na sote twanuka madhambi, na sote tuna dhambi. Na leo kwa dunia ya leo, kwa nini tusirudi kwa Mola wetu kwa kutaka toba na istighfar? Na hakuna mwezi mwema kwenye sisi kurudi kwa Mola wetu kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa hatukurudi kwa Mola wetu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hususan kwenye kumi la mwisho, ni wakati gani mwingineo tutaweza kurudi kwa Mola wetu? Ikiwa kwa Ramadhani hatuwezi kusimama visimamo vya usiku, ni wakati gani mwingineo tuweza kusimama visimamo vya usiku? Si afadhali Ramadhani tuna sababu ya daku, tuna sababu ya daku. Kiinuka kula daku, silale, simama uswali, muombe Mola wako, kwa kuwa sote twahitajia, na kila mmoja kwa lake, na kila mmoja hujua matatizo yake ambayo kwamba kona. Licha matatizo, hatuwezi pia kusimama tukaomba hata hizo pesa tuzipendazo. Kama yule mmoja aliyoenda ni umra, sisi ni haji, karibu na Alkaba pale, kawa watu waomba pepo, yakasema ya Rabbi fulus, ya Rabbi fulus, ya Rabbi fulus, kawa mwenyewe huomba pesa. Si makosa pia kwenye kuomba pesa, lakini kuna mambo ambayo kwamba mbora zaidi kuliko pesa. Lakini hata hilo la pesa hatuwezi kusimama visimamo vya usiku tukaomba hilo. Na ikiwa si pesa yote iwe hatuna hata madhambi, lakini hatuwezi kusimama kumwomba Mola wetu atupe pepo. Tujalie sote hatuna madhambi, na tujalie kwamba tumeswali kwenye Ramadhani, tumesoma kwenye Ramadhani, tumetoa sadaka kwenye Ramadhani, licha Ramadhani hata kwenye wakati mwingine, lakini pia hatuwezi kusimama tukamwomba Mola wetu kwa tulioyafanya, Mola wetu yatakabali, tupe na sisi pepo. Tunao habari ya kwamba hatuingii peponi sisi kwa amali zetu, hatuingii peponi kwa amali zetu. Amali ni sababu ya kumtia mwanadamu peponi, lakini tutaingia peponi kwa rehema za Allah tabaraka wa taala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponena maneno hayo, masahaba ridwanullahi alaihim wakamwambia, ya Rasulullah, hata wewe? Mtume akamwambia, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa Mola nifinike kwa rehema zake. Kwa hivyo tutaingia peponi kwa rehema za Mungu. Hatuwezi kusimama visimamo vya usiku pia kuomba rehema za Mungu tuingie peponi. Yafaa tuzingatie na yafaa sisi tubadilishe mwenendo ambao kwamba tunakwenda nao. Laqad dhukira inda nabii sallallahu alaihi wasallam, na hakika kulitajwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rajulun nama, mtu amelala, hata asbaha, mpaka kukapambazuka asubuhi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, dhaka rajulu, mtu huyo, bala shaitanu fi udhunaihi, shetani amekojoa kwenye masikio yake. Yani mtu amelala hakusimama visimamo vya usiku mpaka asubuhi kukapambazuka kweupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo ama watu hao shetani huwa yuwakojolea kwenye mashikio. Jaza mwenyewe kwenye mkojo wa shetani kwenye kukojolea katika mashikio. Hujawahi kulala usiku kisha kufanya hivi kwenye masikio? Ile kufanya hivi inaweza kuwa ndo ni wakati ule shetani hufanya vitu vyake, hukusulia mikojo ile usiinuke mpaka asubuhi. Kwa hivyo ina maana tupiganeni na shetani. Qala al-Fudhailu, Fudhaili asema, idha lam taqdir ala qiyami al-layli wa siyami nahari, ikiwa hutoweza kusimama usiku na hutoweza kufunga mchana, fa'lam, jua ya kwamba annaka mahrumun, hakika yako wewe umenyimwa, mukabbalu kablatka khati'atuka, yamekufunga wewe na yamekutia cheni wewe makosa yako na madhambi yako. Sasa hichi ni kipimo. Ikiwa huwezi kusimama visimamo vya usiku, jua wazi wingi wa madhambi, madhambi yamekuwa mingi mpaka huwezi kusimama visimamo vya usiku. Sasa ni kipimo mwanadamu afahamu ya kwamba kwa namna nilivyo, kila kitaka kusimama sisimami, ina maana nina madhambi mingi. Kwa hivyo ni vipi? Jikurubishe kwa Allah tabaraka wa taala. Qila li Abdullah ibn Mas'ud, ulisema kuambiwa Abdullah kijana cha Mas'ud, ma nastati'u qiyama al-layli, sisi hatuwezi kusimama visimamo vya usiku. Qala, akasema kwenye kuwajibu, aqadatukum dhunubukum, madhambi yenu ndio waliokalisha nyinyi chini, mumelemewa na madhambi. Na mwasemaje kwenye madhambi ya sisi tuliokuwa nayo?
Madhambi tele. Waweza kumpata Muislamu mmoja hakuna dhambi hajafanya. Muislamu huyo ashashirikisha, Muislamu huyo ashazini, Muislamu huyo ashaua, Muislamu huyo ashamtia mwanamke watu mimba, Muislamu huyo ashakula riba, Muislamu huyo ashamshikia mtu mapanga na visu mabarobaro. Ni kosa mulifanyalo, si haki wala si dini wala si Uislamu. Msishikie watu vipanga, msishikie watu vipanga, mkataka kudhulumu watu kwa kujiona muna nguvu. Ikiwa hamwezi kutuma, watu hutuma. Na kwa Mungu haipotei dua ya mwenye kudhulumiwa. Dua ya mwenye kudhulumiwa laisa bainaha wa baina Allahi alhijab, haina pazia kati yake na Mola wake. Akiomba chembelecho wenye kusema subo, Mungu huikubali. Na leo nawaambia kwamba tena wacha Muislamu hata kafiri, hata kafiri. Kwa nini umdhulumu kafiri kwa kumshikia panga na kisu? Kwa nini muwavamie mutake kuwapokonya? Mwaumiza watu, mwawapasua watu, mwawanyang'anya watu. Mtu mwamkatakata kwa mapanga, aenda sitali, aenda kutiwa mastitches kibao, aenda akashonwa mtu mapesa tele, mwenyewe hajiwezi. Hatia ni 150 na hatia 200 kwa sababu ya kutafuta bangi. Bangi tu ndo ya kufanya hivyo. Mwende mkatie watu kwenye tabu. Wale watu wakiwaombea ni tabu na maangamivu ndo mnaoyapata. Ndugu zanguni, rudini kwenye mstari wa sawa, mabarobaro. Fanyeni ya usawa yanayostahiki kufanywa na igeni ya usawa yanayostahiki kuigwa. Msiige ambao kwamba hayafai kuigwa. Mbona kuna kaumu na kuna mabarobaro na vijana wa watu fulani, mbona hawako kwenye sisi tulipo? Kwa ya upuzi tulionayo wao hawako, na kwa ya usawa walionayo ya maendeleo sisi hatupo. Hayo mambo takatufikirie ni sisi kama vijana, hayo tuyafikirie, na sisi kama wazazi hayo tuyafikirie. Aina alkhalal, liko wapi kosa? Tatizo liko wapi? Mbona hatui kama watu fulani? Mbona kwenye kila ovu na uchafu liko kwetu sisi? Leo hutukanwa Uislamu na hatia sisi Waislamu. Leo hutukanwa watu fulani na hatia ni hawa hawa watoto wetu. Kwa nini iwe sampuli hiyo? Na kwa nini twende hivyo? Lakini utakuta Muislamu huyu huyu madhambi yote yakayafanya, na kila dhambi analo yeye, hakuna hata dhambi moja ambalo kwamba hakulifanya na wala hajali. Na kuna watu mpaka sasa hivi hutaka kuangalia ni lipi ambalo kwamba sijalifanya. Si kuna wanadamu kati ya watoto wa Kiislamu, habari tunazo, mtu changanya whisky na maji ya Zamzam, maji ya Zamzam changanya na tembo. Maji ya Zamzam mambo kwamba ukinywa kwa vile utakavyonuia Mungu atakukubalia kwa kile unachokitaka. Lakini wewe huitanganya na whisky, huwa umwambiaje Mola wako? Mabarobaro sana khutba zangu hupenda kuwalenga nyinyi, kwa kuwa nyinyi ndio walengwa na nyinyi ndio tegemeo la kesho. Leo kina mzee Mahmud na wengineo yao yameisha, yalobakia ni sisi vijana. Sasa sisi kama tutaoza, mujitama tutaupeleka vipi? Sisi kama tutaoza, majukumu tutatukua vipi? Leo si tuna wake majumbani, hawashtakii wanawake baada ya wazazi kukuozesha, fanicha ukafanyiwa, mahari ukatolewa, wali ukalishiwa, halua ukapewa, kilemba ukavalishwa, na joho ukapawa, na upanga ukashika mkononi, ukachiwa kwa mke, ukaambiwa mke huyu hapa. Lakini baada ya wazazi kufanya hilo, majukumu yako pia usisimame nayo kwenye kutaka kutekeleza majukumu uliopewa na Mola wako kwa kumtukua mwanamke wa watu ambaye kwamba ni amana. Lakini utakuta ya kwamba majukumu hatunayo, na sisi fikra zetu ni maskani, na tukienda maskani kwenye kuambiana ya uovu na ya shari kuhusu masala majumbani. Walioko nyumbani ni jukumu lako, mtoto wako ni wako, na mke wako ni wako, na wazazi wako ni wako. Kesho kutwa ni Idi. Kuna wanawake hivi washtakia, futari hakupata siku 20 nzima, ameridhika.
Na siku zilizobakia pia asipate futari, ameridhika. Naye pia yuko tayari mke kwenye siku ya Idi hata nguo asipate, lakini hata mtoto wako, mani yako mwenyewe, tone lako mwenyewe, husononeki na kusikitika kwa mwanako kukosa nguo, na mwana hajui kukosa. Mwana hajui kukosa. Mwana akiona wenzake amevaa na yeye hutaka kuvaa, hajui mtoto baba anayo ama hana, na ukimwambia huna, matozi humtoka. Kwa nini hatusimami kutaka kuwafurahisha watoto wetu ili tupate radhi za Mola wetu? Lakini yote hayo tumekosa nayo mwelekeo kwa sisi kughilibika na mambo ya dunia na sisi kughilibika kwa kufanya mambo kwamba hayana maana. Siku zilizobakia ni siku tukufu, tujitahidini kwa sisi kufanya kheri. Khutba yangu haikuisha, kuna vifungu tele, lakini kulingana na wakati tukomeni hapo kwa leo. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za kufahamu mambo ya kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za sisi kurudi kwake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muyyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.